Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, ndugu zangu, naomba nikukaribisheni tena katika darasa zetu na masomo yetu ambayo tunayatoa hali ya kusaidiana, kuelekezana, lakini yote tunafanya si kwa maslahi ya kidunia, isipokuwa ni kutegemea na kutaraji rehma kutoka kwa Allah, kwa sababu unapomsaidia mtu tatizo lake alilokuwa nalo akawa sawa na akawa anaendelea vizuri, pengine maradhi ambayo alikuwa nayo yalikuwa amemlaza na mambo yake yote yalikuwa amesimama. Sasa ukamsaidia ndugu yako huyu, kisha akawa ni mwenye kuendelea vizuri na mambo yake yakaendelea, awe ni mkubwa, awe ni mdogo, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume. Tayyib, ala kulli hali utakuwa ni mwenye kupata fadhila na malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumstiri ndugu yake hapa duniani shida, basi Allah ataenda kumstiri siku hiyo ya akhirah. Na kuombeni ndugu zangu, tuweze kutatuliana matatizo, tuweze kusaidiana bila ya kutaka maslahi fulani katika dunia, basi maslahi utaenda kuyapata huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi kama ni hivyo, nakuomba fuatilia, lakini usiache kusubscribe, usiache kulike na kucomment, yani kuteremsha maoni chini ya video. Kama utakuwa umeielewa, basi Allah subhanahu wa ta'ala iwe sababu ya kuturidhia sote. Basi leo inshallah, mimi somo langu la leo nitatoa somo matata sana kuhusiana na maadui. Najua maadui wapo wengi sana katika huu ulimwengu. Wapo maadui wa kijini, wako maadui wa kibinadamu. Ala kulli hali, kila mmoja na maadui zake ambao wanamwandama. Ima anaweza akawa adui anatokana na ndani ya familia au jirani au sehemu za makazi, sehemu za shughuli, wahalu majara. Sasa chuma hiki ni kinga kubwa sana, kujikinga wewe mwenyewe, kuikinga nyumba yako, kuikinga familia yako. Hakika hiki chuma ni chenye maajabu ya hali ya juu. Sasa utakachokifanya, utaandaa tarasimu hii ya ajabu kabisa, utaiandika, kisha hii unaenda kuizika katika mti mkubwa uliokufa wenyewe. Hauna masharti, ni mbuyu, ni mkuyu, si ni mvumo, si mti gani, yani mti wowote ule ambao umekufa wenyewe, mti mkubwa, basi nenda kazike katika eneo hilo, katika mti huo. Hakika tarasimu hii ni ajabu, imewafanya wengi waonekane ni wachawi, yani wao ndio wanaorogwa, lakini mwisho wa siku wamekuja kuonekanwa wao ni wachawi. Allahu akbar. Tarasimu hili hakika ndugu zangu ni la maajabu sana. Tarasimu hili unaweza kulitumia ukitaka kujikinga wewe mwenyewe, unaandika jina lako. Ukitaka kumkinga mtu unaandika jina lake. Ukitaka kukinga labda nyumba, unaandika jina la ile sehemu. Nitakuelekeza namna ambavyo utakavyofanya. Sasa utafanyaje? Utaiandika hii tarasimu katika siku ya Jumamosi. Iandike kwa ukamilifu wake kabisa kama ambavyo inavyoonekana. Iandike siku ya Jumamosi muda wa saa 1 usubuhi, ambaye mmiliki na mtawala ni Zohari, na mtawala tarasimu hii Zohari ambaye mtawala na anasimama siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi. Iandike. Alafu ukishaandika tayari, nenda kazike katika mti mkubwa ambao umekufa wenyewe kama nilivyotangulia kusema awali. Tarasimu hii haina masharti yoyote, ila tu wewe mwenyewe ukitaka unaweza ukaongezea. Kwa mfano, unaweza ukachukua halititi ukafanya ndio buhuri, au miati sail ukaifanya ndio buhuri, na mashtaka ubani ukafanya ndio buhuri. Na kisomo wakati unasomea unaweza ukasoma Ayatul Kursi 14, yani 14 au 7, na au ukasomea Barahati 11. Lakini haina masharti ya kusema usomee, yani ukiandika tu ukazingatia muda huo, ukaweka na nia pale na jina ukaandika, alafu ukaenda kufanya kazi, ina nguvu. Sasa kitakachotokea ni nini kwa huyu ambaye labda atajitokeza, atakuja kwa ajili ya kuja kukufanyia ubaya, kitakachojitokeza ni nini? Na hii nimeitoa kwa sababu wapo wengi wananipigia simu, shehe, wajua kuna watu wabaya, kuna watu wanakuja wanafanyia ubaya, alafu kibaya zaidi wanajitapa. Hakika ndugu yangu, hii unaweza ukaangamiza. Maana yake pale kitakachotokea ni kile ambacho utakachonuia katika nafsi yako, katika jambo wakati unalifanya, yale manuizi utakayonuia basi ndivyo atakavyokuja. Ila mimi nakuomba usinuie kumuua, usinuie aondoke, nuia tu kumfunza adabu, kumshikisha adabu. Kwa mfano wakati unazika unasema kwamba ninaweka tarasimu hii, yoyote yule atakayekuja kwa ajili ya kutaka kunidhuru, kwa ajili ya kutaka kuniroga, kwa ajili ya kutaka kunifanyia ubaya, awe mwanaume awe mwanamke awe nani awe nani, basi kitakachompata apatwe na hiki na hiki na hiki na hiki. Unasema pale.
Wallahi biidhinillah subhanahu wa ta'ala, utaona maajabu, na wala hatojua kwamba aliyefanya hivyo ni nani. Yaani huyo mchawi hatojua umefanya kitu gani, kwa sababu wachawi huwa wana tabia ya kwamba akishindwa hataki ashindwe, yuko tayari kuomba msaada kwa wachawi wengine wakubwa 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 kimataifa, sio kitaifa, mpaka waweze kujua huyu mtu ana kitu gani. Lakini katika hilo hatoweza, kwa sababu hataona, hatoweza kufanya lolote. Ngoma ndio hiyo hapo, nifanyie kazi, utaona maajabu. Namba yangu ya simu ni 0765 32 33 07. Usiache kunitafuta kwa WhatsApp kwa namba hiyo hapo. Kama huwezi kutumia, huwezi kuandika, huwezi kufanyaje, basi nitafute ili niweze tu kukusaidia bure kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na dua zenu ni kitu muhimu. Nikutakieni kila la kheri na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.